Ambazo zimechipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Hatimaye Rais William Ruto ametimiza ahadi yake aliyotoa katika shule ya msingi ya Marasi, eneo la Maungu, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo aliahidi kununulia shule hiyo basi la kuwabeba wanafunzi ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakipitia changamoto ya kuabiri magari aina ya lori kutoka eneo la Ndara hadi Maungu. Mwakilishi wa kike Lydia Haika wa kaunti hiyo amewasilisha gari hilo shuleni likipokelewa kwa shangwe na nderemo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Nam ni afueni kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Marasi baada ya shule hiyo kuweza kutunukiwa gari aina ya matatu ambayo itakuwa inawawezesha wanafunzi kusafiri. Nitakuwa nakupatia fursa ya kuona taswira ilivyokuwa hapo awali nilivyokuwa nimetembelea wanafunzi hao kuona jinsi wanavyoabiri magari ya aina ya lori asubuhi alfajiri mapema ili kuelekea shuleni. Tupate hali ilivyokuwa.
Hiyo hali yenye tunapitia ni ngumu, kuamka kila asubuhi, kusimamisha magari hapa. Wakati mwingine unakuta hata watu wanaondoka saa 2, saa 2, saa 2:30 hapo. Hiyo ndio ni shida hapa tunapitia.
Ukishaipanda hiyo gari unaweza pata huyo dereva hawasalimii, unamsalimia vizuri alafu yeye hakusalimii. Ukishafika huko mbele anaanza kama anataka kuwatishia. Sasa saa ingine tukiwa tumepanda wengi, akianza kututishia kama hivyo, unaweza pata amechukua kisu anasema nyinyi wavulana shukeni nyote, mwacha wasichana hapa ndani, ama aseme nyinyi wote ninawapitisha, sitaki kuwaona hapo shuleni. Yani anataka kututishia, anasema anawapeleka Mombasa ndio kuwauzia.
Watoto hawa wanapitia changamoto ya kuwa wanatoka hapa Ndara na magari, wanasimamisha transport, wanaenda mpaka Maungu. Saa zingine wanapatwa na shida ya hawa madereva, wanaulizwa, "Wewe ni msichana?" "Eh, mimi ni msichana." Sasa kwenda kitambo afike Maungu, anashikwa matiti.
Sasa naona afadhali badala niende bure niwafikishe na mimi niende na safari yangu. Bado pia si vibaya kusaidia. Ningependa kuongea na county government ya kwao watafute njia, hata watafutiwe kama basi ya shule second hand hivi, kwa sababu hawa masomo kitu muhimu muhimu tena sana.
Hawa watoto unajua maybe vile tutawasaidia hivi, kesho nao watatusaidia mbali. Shida hawa watoto wanapitia, unaweza pata maybe hakuna gari, wanaweza kaa saa 2 saa 3, ambapo inakuwa nao ni shida, wanachelewa shuleni. So ni vizuri kuwasaidia ukiwapata hivi. Haya.
Na ndiyo changamoto ambayo amekuwa akipitia na sasa ni afueni kwao baada ya mwakilishi wa kike Lydia Haika wa kaunti ya Taita Taveta kushirikiana na Rais William Ruto na kuwatunuku wanafunzi hao ama shule hiyo na gari aina matatu.
Yaani wanasoma wakiwa na wasiwasi kwa sababu kila asubuhi wakirauka kwenda shule hawajui watafika vipi shule. Na washukuru pia wale driver wa malori, kuna wengine wamekuwa wazuri sana. Wamewasaidia hawa watoto kwa miaka mingi na wanawabeba na kuwaleta shuleni kila mara wakiwaona kwa barabarani. Na washukuru. Rais akaweza kukubali ombi lile na rais akaweza kutoa pesa ili aweze kutusupport kununua school van kwa ajili ya hii shule ya Marasi iweze kusaidia watoto wetu. Ni baraka si baraka?
Na changamoto hiyo huenda sasa ikafikia kikomo baada ya wanafunzi kupokea gari lao. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Nam, shukrani sana Julius Mariki Mwakivo kwa taarifa hiyo.